Rais Dr. Shein amesema hayo wakati alipofanya mazungumzo na Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Kenyatta mjini Nairobi. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Shein amesisitiza juu ya ushirikiano katika kuendeleza uchumi wa bahari kuu baina ya Kenya na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla ikiwemo Zanzibar. Dr. Shein amesema kwamba watu wa Tanzania na wa Kenya ni ndugu na wamoja. Kwa hivyo ni muhimu pande mbili hizo kuzidisha ushirikiano huo uliopo katika masuala mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Akizungumzia suala la kuendeleza uchumi wa bahari kuu, Rais Dr. Shein ameshauri kuwa ni muhimu kuandaliwe programu ya pamoja ya kuimarisha uvuvi wa bahari kuu, hatua ambayo ni muhimu katika jitihada zinazoendelea za kukuza ajira kwa vijana na kuwa na matumizi bora ya rasilimali za bahari. Aidha, katika kufanikisha mikakati na mipango iliyopo ya kuimarisha matumizi bora ya rasilimali za bahari, mito na maziwa, amesema kuwa ni vyema nchi hizo zikahakikisha kwamba sekta binafsi zinashirikishwa kikamilifu. Rais Dr. Shein amependekeza kwamba itakuwa ni vyema kuanzisha utaratibu ambao utaziwezesha timu za viongozi na wataalamu kutoka pande mbili hizo kukutana mara kwa mara, ikiwa ni hatua muhimu ya kujadili mafanikio na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika sekta hiyo. Ameongeza kwamba hatua hiyo ni muhimu katika kuimarisha uhusiano uliopo. Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na ujumbe aliofuatana nao kwa kukubali mwaliko wa kuhudhuria katika mkutano wa kimataifa wa uchumi endelevu wa bahari unaoendelea nchini Kenya. Rais Kenyatta amepongeza uamuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa kuanzisha safari za meli baina ya Zanzibar na Mombasa kwa ajili ya kuimarisha huduma za usafiri, biashara na kuendeleza uhusiano wa kidugu na kihistoria uliopo baina ya wananchi wa pande mbili hizo. Amesema kwamba itakuwa ni vyema hivi sasa kuimarisha huduma za usafiri kwa kuanzisha safari za ndege za moja kwa moja baina ya Zanzibar na Mombasa ili kufanikisha utekelezaji wa mipango na mikakati ya kuimarisha sekta ya utalii, hasa ikizingatiwa kwamba sekta hiyo ni muhimu kwa uchumi wa pande zote mbili. Aidha, amesema kwamba hivi sasa wapo watalii wengi wanaotembelea Mombasa ambao wangependa kusafiri moja kwa moja kwenda Zanzibar, lakini hushindwa kufanya hivyo kutokana na kukosekana kwa usafiri wa aina hiyo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amehimiza haja ya kuimarisha mikakati iliyopo ya kudhibiti uvuvi haramu katika mwambao wa Afrika Mashariki sambamba na kuimarisha hali ya usalama katika ukanda huo. Katika mazungumzo hayo baina ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, wamekubaliana ziwepo ziara za mara kwa mara za viongozi wa ngazi mbalimbali kwa kuongeza maelewano na kuhakikisha utekelezaji wa mambo wanayokubaliana. Nikiripoti, mimi ni Omar A.mcheju.